Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba yeyote ambaye atakayeswali atapata sababu ya kuingia peponi, bali moja ya milango ya janna imefungamana na swala, na kuna babu ya saum, Rayyan na milango mingine. Ibada ya swala ni muhimu kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh Yaman, alimwambia awwala ma tad'uhum ilayhi shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Jambo la kwanza, ewe Muadh, ukienda Yaman utaambia watu ni shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wakikubali, kisha baada ya hapo utawafundisha swala. Na lau leo atakuja msikitini hivi sasa mtu atamke swala, atamke shahada, aingie katika Uislamu, tunamwambia sahihi ni wakati wa dhuhur, lazima uswali. Na sura ya kwanza anafundishwa ni Suratul Fatiha. Na ikiwa amesilimu sahizi na dhuhuru ya swali na sisi na hajui Suratul Fatiha, tutamwambia arudie subhanallah, subhanallah, subhanallah katika kila raka, au alhamdulillah, alhamdulillah, au Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka ajue Suratul Fatiha. Lakini hizi swala tunazoswali athari yake hupatikana pindi tunapokuwa na khushu', na anayekuwa na khushu' katika swala na moyo wake uko hapo na imehudhuria na yuhisi kana kwamba anazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, basi swala yake itakuwa na athari na thawabu yake itakuwa ni kubwa. Kweli kuswali ni muhimu, lakini muhimu zaidi ni uswali ikiwa una khushu', na utakuwa ni mwenye kufaulu ikiwa utaswali ili hali una khushu'. Mwenyezi Mungu asema, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu wale waumini ambao watakuwa ni wenye kuswali na swala zao ili hali nyoyo zao zipo hapo na zimehudhuria na nyoyo zao zimelainika. Na asema Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah katika tafsiri, alladhina hum fi salatihim khashi'un, qala rahimahullah, kana khushu'uhum fi qulubihim faghaddu bidhalika absarahum wa khufidhu lidhalika aljanah. Khushu' ilipopatikana katika moyo, athari ikapatikana katika macho, wakawa hawaangalii haramu, na athari ikapatikana katika kiwiliwili, wakawa hawafanyi jambo la haramu kupitia mwili wao. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha khushu' na moyo ikiwa sawa, mambo mengine yote yatakuwa sawa, na moyo ikiwa haitakuwa sawa, mambo mengine yote yatavurugika. Na moyo utaweza kuinyosha ikiwa utainyosha vizuri ndani ya swala, kwa sababu unapokuwa ndani ya swala ni fursa ya kuielekeza moyo wako kwa Allah moja kwa moja. Ndipo sallallahu alaihi wasallam akabainisha umuhimu wa kuzingatia moyo. Qala sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna fil jasadi mudghah idha saluhat salaha aljasadu kulluhu wa idha fasadat fasadat aljasadu kulluhu ala wa hiya alqalb. Asema sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika katika mwili wa mwanadamu kuna fundo la nyama, na hili fundo likiwa sawa, basi mengine yote yatakuwa sawa, na hili fundo likiharibika na kupata ufisadi, basi mwili mzima itaharibika. Hili fundo la nyama ambayo ndo muhimu zaidi.
Kiungo kilichokuwa muhimu zaidi katika mwili wa mwanadamu ambayo tutakana tuifanyie bidii kuliko kiungo kingine, akabainisha akasema, ala wa hiya alqalb, kwa hakika ni moyo. Na swala ni fursa kuweza kuinyosha moyo wako. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa ndani ya swala yake alikuwa akisema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa adhmi wa asabi. Alikuwa akisema sallallahu alayhi wasallam. Alipoinyosha moyo wake katika swala, akawa akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, ewe ya Allah, kando na moyo wangu kunyoka na kupata khushu', khasha'a laka sam'i, na masikizi yangu, wa basari, na macho yangu, wa mukhi, na ubongo wangu, wa adhmi, na mifupa yangu. Maashara almuslimin, kwa sababu ya umuhimu wa khushu' ndani ya swala, jambo la kwanza, mtu huswali na akaandikiwa thawabu kulingana na namna moyo wake ilivyokuwa ndani ya swala na khushu' yake. Aweza kuswali mtu na iko na 10%, ameandikiwa thawabu 10%, mwingine ameandikiwa 2%, mwingine ameandikiwa 50%, mwingine ametoka ndani ya swala 0%, bali swala uliyoswali inakulaani, inakwambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, namna ulivyonipuuza na wewe Allah akupuuze. Na ukimaliza kuswali umehifadhi swala vizuri na uko na khushu', swala yako inakuombea, inakuambia hafidhaka Allahu kama hafadhtani, Allah kuhifadhi namna ulivyonihifadhi. Na wengine wanatoka wako na percentage tofauti tofauti. Asema Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wa inna ar-rajula la yansarifa wama kutiba lahu illa ushra salati, mtu anamaliza kuswali lakini hajapata thawabu inavyotakikana, ameandikiwa ushra 10%, tus'an, thumunuha, sub'uha, sudusuha, khumsuha, rubu'uha, thuluthuha, nisfuha. Na wengine wanatoka wana 10%, 20%, mpaka wengine wanatoka wako na athad, wengine wanatoka wamepata thawabu ya 50% nisfiha. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na bidii katika khushu' ndani ya swala yake, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia pindi anaposwali anasikia raha, tofauti na mwingine anaposwali ataka kumaliza haraka haraka. Lakini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam inapofika swala ndo ilikuwa ni fursa ya kuzungumza na Allah peke yake, kwa sababu ukiingia ndani ya swala ukiwa ni mwenye kuita takbiratul ihram, basi hapo ni haramu yote unayoyafanya yaliyokuwa halali kabla hapo. Kuzungumza ni halali kabla swala, lakini ukiingia ndani ya swala hakuna kuzungumza, hakuna kula, hakuna kufanya vitendo vingine, yote yanakuwa ni haramu ambayo ilikuwa ni halali, kwa sababu sasa ni wakati wa kuzungumza na Allah peke yake. Akawa ni mwenye kupenda swala, bali akasema katika dunia hii mimi sipendi mambo ya dunia, lakini mambo mawili nimepata kupenda hapa duniani. Qala sallallahu alayhi wasallam, hubbiba ilayya min ad-dunya an-nisa'u wat-tib, katika dunia mambo nimepata kupenda ni wanawake na marashi. Waju'ilat qurratu aini fi salah, na utulivu wangu na raha yangu haipatikani kwingine ila ndani ya swala. Jiulize wewe, furaha yako inapatikana wapi? Utulivu wa moyo wako inapatikana katika hali gani? Je, ni ukipata kuoa? Je, ukipata mali, ukipata pesa? Je, ukipata cheo? Je, ukipata kuheshimiwa? Ni kitu gani ambayo inakupatia furaha zaidi ndani ya moyo wako? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa hapati raha na utulivu ila ndani ya swala sallallahu alayhi wasallam. Ikawa hali yake inapokuwa ni nzito na mitihani yanapozidi, alikuwa haendi kwingine, asema wacha nizungumze na Allah. Asema alikuwa akimwambia qum ya Bilal faarhina bis-sala, enuka ewe Bilal tupate kupata raha ndani ya swala. Na sahaba alikuwa akisema Kana idha hazabahu al-amr fazaa ila salah, mambo yanapokuwa mazito kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtihani inapokuwa ni kubwa, alikuwa akielekea swala, asema wacha nizungumze na Allah moja kwa moja. Maashara almuslimin, katika ilmu ya kwanza watu watapoteza hapa duniani ni khushu' ndani ya swala. Auf ibn Malik radhiyallahu anhu asema, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam dhata yawm fanadhara fi as-samaa, tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku hiyo, mara nikamwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiangalia mbingu. Thumma qal hadha awanu alilmi an yurfa, imefika wakati wa ilmu kuondoshwa, kwa sababu ilmu ni nuru kutoka Mwenyezi Mungu na ilmu itakuwa ni yenye kuondoshwa. Faqala lahu rajulun min al-ansar, mmoja katika maansari aliyekuwa pale akasema, ayurfa'u al-ilmu ya Rasul Allah wa fina kitabu Allah wa qad 'allamnahu abna'ana wa nisaana, vipi ilmu itapotea baina yetu na sisi tumejifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu na tumefundisha watoto wetu na wake zetu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, in kuntu la adhunnuka min afqahi ahli almadina, nilikuwa nafikiri wewe unafahamu zaidi katika watu wa Madina. Kisha akamweleza, je, hauoni ya kwamba ahlul kitab wako na kitabu, Mayahudi na Manasara, lakini bado wamepotea? Auf ibn Malik akahadithia masahaba na wanafunzi wake hadithi hii. Mmoja alipopata hadithi hii akasema, sadaqa Auf. Thumma qal fahal tadri raf'u alilm, je, unafikiri wajua ilmu itatolewa namna gani? Qala qultu la adri, sijui. Qala dhahabu awiyati, wenye kuhifadhi ilmu ulama wataanza kufa moja baada ya nyingine. Kisha akauliza, wa hal tadri ayu ilmi awwalu an yurfa, ilmu ya kwanza ambayo watu watakosa katika ummatu Muhammad itaondolewa. Faqultu la adri, akamwambia sijui, niambia. Akamwambia alkhushu' hatta la takadu tara khashi'an. Alkhushu', mtu anaswali akili haiko pale, moyo haiko pale, roho yake hailainiki, basi hii ndo ilmu ya kwanza itatolewa baina ya watu. Na khushu' maana yake ni lini alqalb, moyo wa mtu kulainika. Kando na kulainika, wariqati wa sukuni, na kupata utulivu. Fa idha khasha'a alqalbu, na hii moyo ikilainika, khairi kubwa hupatikana. Na khairi yenyewe ulama wanasema fa idha khasha'a alqalbu tabi'ahu khushu'u aljawarih, viungo vinafata, lakini inaanza na moyo. Macho inafata, haiangalii haramu. Ulimi inafata, haizungumzi yasiyokuwa sawa. Masikizi yafuata, haisikizi yasiyokuwa haramu. Hii ndo khairi kubwa ya khushu'. Ulama wametaja sababu 33 ya mtu kupata khushu' ndani ya swala. Na insha Allah kila siku ya Jumatano tutataja hizi sababu moja baada ya nyingine ili tuweze kupata khushu' ndani ya swala. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal'isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.